Mgonjwa wako anaendeleaje kwa jinsi yeye mwenyewe anavyoona?
Huyu mgonjwa anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Hata kwa kumwangalia kwa macho.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba siku alivyokuja kuwa hivi.
Nakuwa hivi.
Kwanza ya macho unajua ile mgonjwa aliyeuma sana.
Mm.
Yaani akikuangalia watu wanaogopa. Mweupe sana. Alafu alikuwa hana nguvu.
Mm. Mm.
Anakuambia nikishakunywa dawa nikimaliza nasikia mwili unapoa.
Mm. Mm.
Na kuanzia jana ananiambia anajisikia usingizi muda wote.
Mm.
Halali, ina maana si mwili una nafuu.
Mm.
Na alikuwa hana appetite ya kula, kidogo ameanza kudokoa dokoa.
Anakula kidogo.
Anaweza akakaa akwambia natamani kitu fulani. Mimi nimemwambia uwe huru.
Mm.
Ukisikia leo na hamu ya nyama sema. Leo jamani mngenipikia kama dagaa, we sema.
Mm. Mm.
Mimi niko tayari kwa sababu kama nimejitoa nimejitoa.
Mm.
Kwa hiyo leo akaniambia natamani ningepata kuku na ugali.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Okay.
Twende hivi kwa dokta, tukirudi huo mpango utarekebishika.
Mm. Mm. Nguvu ya kula huko nyuma na sasa imeongezeka kwa asilimia ngapi?
Alikuwa hali huyu mtu anavyoniambia huko kwao.
Mm.
Alafu alikuwa akikaa nasikia anakaukiwa tu. Yaani nafsi inakauka. Jieleze mwenyewe, si unaweza kusema. Sema mtu mwenyewe mkimya ni shida.
Mm.
Yaani alivyokuja nikasema, huyu mtu kapigwa na bomu, mbona sielewi. Sasa hivi nuru imekuja, alikuwa ni mweusi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ananiambia ngoja nifanye mazoezi, anatoka, anazunguka nyumba, anarudi anakaa.
Mm.
Na alikuwa amekaa hakutoka ndani karibu siku tatu nzima.
Mm.
Anaishia kwenye makochi na kurudi ndani.
Mm.
Lakini sasa hivi anatoka nje.
Mm.
Anatamani na yeye azunguke zunguke.
Mm.
Inatia moyo. Inatia moyo.
Mhm. Leo ni siku ya ngapi tukianza kutumia dawa?
Leo nilikuja siku ya Jumanne.
Okay. Ameanza kutumia dawa rasmi?
Rasmi nilianza jioni ile, nikampikia uji.
Mm.
Akanywa na ile ya saa 3.
Mm.
Asubuhi ya Jumatano sasa ndiye akaanza rasmi.
Mm.
Ina maana Jumatano mpaka leo Jumatano ni wiki.
Ni wiki moja.
Na huku nyuma sasa nikawa ile chai ile wakiichemsha ikibaki hiyo hapo, wakawa nakunywa maji.
Mm.
Nikamwambia hapana, kunywa na makapi yote.
Mm.
Ila wao hutakiwi kuchuja.
Ni vizuri.
Wewe ikoroge kunywa. Anasema mbona tena nilivyoanza kunywa naye makapi ndo najisikia vizuri zaidi. Yeye mwenyewe ananiambia. Unaona? Mimi kwa sijui. Sasa yeye ndio mnywaji.
Mm.
Sasa kumbe yeye alikuwa ikichemka tayari wakimwekea kwenye kikombe, simejichuja kama hivi.
Mm. Mm.
Anakunywa hii hapa. Hivi hapa anaviacha.
Mm.
Nikamwambia hapana, dawa kawaida wewe kunywa tu yote. Pitisha kijiko, kunywa yote. Usiache kitu.
Eh.
Lazima tuishi kwa tumaini.
Mm. Okay. Mgonjwa unaniambia nini bwana? Bahati nzuri tumeonana leo.
Kwanza siku ile asingefika, sijui ningembeba.
Mimi naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Hili tatizo una muda nalo gani dada? Una muda nalo gani?
Hili tatizo unalo muda gani?
Ni muda mrefu
Miaka mingapi?
tangia niugue huku
Mm.
ilikuwa 2001.
2001.
Nikawa nimeenda nyumbani likizo alafu kuugua hapa, ila mwaka juzi ndio nimeanza kuumwaumwa, mwaka jana kidogo nikapata nafuu.
Mwaka juzi, mwaka jana. Ndio rasmi sasa mwaka juzi. Lakini homa homa zilianza huko nyuma.
Homa homa zikuwepo, lakini nimeanza kuugua, nimekuwa hapa Dar es Salaam mwaka.
Jana ndio nimeugua sana, nikatibiwa hospitali, lakini mwaka huu sasa ndio
Na uligundulika hospitali gani? Hospitali gani ilikugundua una tatizo hili?
Kuna hospitali moja ipo kule kijijini Serengeti kule.
Isaka.
Inaitwa
Inaitwa Kisaka.
Kisaka. Kisaka ni mkoa gani?
Kisaka ni mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti.
Ah, Serengeti. Okay. Lakini alivyoanza kupewa zile dawa, hii hali ya kuzidiwa mpaka ukawa unaokopa alivyofika kwako ni mm, mm,
Zile dawa alivyopewa aliendelea vizuri. Aliendelea vizuri mpaka aniletea taarifa, kwa sababu lishe ilikosa, nikamsimamia, nikamwambia kama ni namna ya lishe, kwa sababu hapo wanapika supu, maziwa yapo, Andikisha sehemu maziwa bili, wewe unakunywa glasi, alafu tafuta sehemu ambayo wanapika supu, wewe unakunywa supu asubuhi.
mm, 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 moja. Mm, mm,
Kweli akasurvive, kwa sababu aliumwa mpaka akazimia. Yaani mdogo wangu ameenda akakuta amezimia, hajitambui. Amembeba mzobe mzobe, hajijui mpaka hospitali, mpaka wanamwanzishia dozi, yeye hajitambui. Lakini akarudi akakaa vizuri.
mm,
Akaanza kwenda shambani mwenyewe, analima, anafyeka, anasimamia vibarua hivyo.
mm, mm,
Wakati mwingine anasema hapo mimi simpi kibarua, nafanya mwenyewe.
mm,
Sasa baadaye madaktari wetu mimi nashindwa kuelewa.
mm.
Ananiambia eti ameenda daktari akamwambia hizi dawa unakunywa, lakini unakunywa tu, lakini sio kwamba ni msaada. Unaona?
Daktari wa hospitali
Wa hospitali.
Huyo
Yaani
sasa anazinywa kwa nini na kama hazina msaada wote?
huyo
unajua nimejisikia vibaya, sawa, si kwamba zinakusaidia kufubaza vinani na unaendelea kuishi.
Mm, mm,
haziponyi, ila
Sasa unapomkatisha tamaa mgonjwa, unataka afe?
yeah. Sasa ulimpia nini na wakati unamkatisha tamaa?
Yaani sikupenda kabisa. Ndio aziponyeshi, lakini alichokifanya huyo mtu sema ndio hivyo.
Mm,
Sio vizuri.
mhm,
Kwa hiyo mwaka juzi ndio alizidiwa kabisa, lakini alivyoanza. Ulikunywa dozi miezi mingapi?
kwa miezi 3.
Miezi mitatu. Na akaacha kisiri, hakuna aliyemwambia.
Nilikuwa nianze miezi 6 sasa, ila 3 nilimaliza.
Mitatu ulimaliza. Kwa hiyo miezi 6 hajanywa dawa.
mhm. No. Ah, baada ya ile kauli ya daktari ndio ilimvunja nguvu yani ya nini bwana.
Akaona sasa ya nini?
Daktari naye alichemka.
Yule daktari kwa kichaa si njaa. Sasa kama ulijua ziko hivyo, ulimpa za nini? Wewe ungemwachia pale pale aende mbele za haki.
Ehe, ungewache
Hey. Kwa sababu vitu vingine unamvunja, unamkatisha mtu tamaa.
unamkatisha mtu tamaa.
Wewe ndiye mtoaji wa dawa.
Mm,
Yani kiafya haiko sawa.
mm, mm,
Unajua mgonjwa anaweza akaja ukamwangalia huyu kweli.
mm.
Mwenyezi Mungu ndiye atakayejua. Hivi ukiniangalia mimi nitapona?
Eh, eh, eh.
Hapana, utapona vizuri.
Mm.
Lazima upone. Kwani usipone?
Unapata kale kama matumaini na nini.
Sasa na yeye lakini kumbe unajua hapa basi.
Mm, mm,
Sasa madaktari wengine wasiokuwa na miko hawa naongea ongea tu mbele ya mgonjwa.
mm,
Sio vizuri.
mhm. Wewe ndio ulishtuka baada ya kumuona ukajaribu kumtafutia ufumbuzi, lakini yeye mwenyewe hasa alipofika Dar es Salaam baada ya kutumia dawa leo siku ya 7, kitu gani anaweza akaona katika mwili wako kimebadilika, ambao ukasema hichi angalau kuna dakika 5 au 6 ni tofauti na nilivyotoka kwetu kijijini au mkoa wa kwetu Mara na nini, au katika mwili wangu jamani, kwa hii wiki kakitu fulani kamekuwa kana afadhali.
Pia ananiuliza mimi, anakuuliza wewe kwa sababu mwili ni wa kwako.
Mm,
Wewe unaweza kusema yaani nilivyokuja mimi nilikuwa najisikia 1 2 3.
mm,
Lakini Baada ya kuanza kutumia dawa, mwili wangu nasikia uko hivi hivi hivi, si ndio?
Mm.
Ndio nataka umuelezee hivi mabadiliko uliyoyaona kwanza uanze kunywa dawa, ni mabadiliko gani?
Nasikia mwili umepoa, haujapoa bado.
Siku za nyuma hapo alivyoanza mwanzoni, kichwa kikawa kizito.
Mm. Mm.
Kichwa kikawa kizito, anahisi kama kinamuuma.
Mm.
Kinapoa.
Nikamwambia mezako na Panadol tu, hamna shida.
Mm.
Akanywa Panadol mara hii, akasema ile hali imeisha, yani kama hangover fulani.
Mara moja. Mm. Mm.
Ikaisha kabisa, hajanywa tena dawa, alikunywa mara moja.
Mm. Mm.
Baada ya hapo akasema, nasikia mwili umepoa kama sio wa kwangu.
Mm. Mm. Okay. Lakini huko nyuma ulikuwa unachemka kwa namna gani?
Nilikuwa nasikia mwili unachemka wote, yaani yote kabisa.
Hello, nivumilie kidogo na salama tu, nivumilie kidogo, nijibu tu swali langu moja la sasa hivi. Wiki moja unanieleza nini? Yaani kwa kile ulichokipata katika mwili wako baada ya kutumia dawa wiki moja. Kimoja tu, wala usihangaike kutafuta 10, 20.
Anasema huko nyuma mwili ulikuwa unachemka unawaka moto, lakini sasa hivi ule moto haupo.
Mm. Mm. Haupo, umepoa na kawaida.
Anasikia mwili umepoa, yani uko katika hali ya kawaida.
Mm. Na usingizi unapatikana.
Jana ndio ananiambia mbona leo kutwa nzima nimesinzia.
Mm.
Nikamwambia sasa huwa narudi mimi kwenye saa 4 saa 5.
Mm.
Kwa hiyo.